Unaposema umevuka malengo, maanake hizo hela ndo zinarudi kusaidia watoto wasome elimu bure. Kama wewe una mtoto wako, una jirani yako, una ndugu yako anasoma bure, zinaboresha huduma zetu za afya, zinajenga barabara, zinajenga miundombinu. Ruvuma ni kubwa sana na itakuwa ili muendelee kufanya nyie biashara mnazofanya, lakini hata kama ufanyi biashara, kufanya shughuli zako zingine, lazima kuwe na usalama. Bila kuwa na vikosi vya ulinzi na usalama vinavyolipwa kwa kodi zenu, hivi tungeweza kukutana leo tunazungumza haya? Yote haya ni matunda ya kuvuka malengo, na mimi naomba niwapongeze kwa nyie kuchangia kulipa kodi mpaka tunavuka malengo. Hongereni sana. Changamoto zipo na zisingekuwepo mimi nisingekuwepo na wenzangu tusingekuwepo. Tupo kwa ajili ya kutatua changamoto na kuweka mazingira mazuri ya nyie kufanya biashara. Kwa hiyo ningekuja hapa hamna kila kitu, sasa mimi nafanya kazi gani? Si lazima niwepo ili changamoto nitatue na kuboresha mazingira mazuri ya nyie kufanya biashara. Nataka niwahakikishie yafuatayo. La kwanza, sijasikia mtu amezungumza amekamatiwa akaunti yake hapa. Sijasikia mtu amefungiwa biashara yake hapa. Hili nalo si ni la kumpongeza meneja na watu wake. Pamoja na kupata pressure mkienda ofisini, lakini utulivu upo. Utulivu wa biashara upo, utulivu wa kusimamia kodi upo. Nataka niwahakikishie tutaendeleza kusimamia kuwe na utulivu wa biashara zenu na utulivu wa kukusanya kodi ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini nataka niwahakikishie tutaendelea kuimarisha mahusiano na ushirikiano uliopo kati ya viongozi wenu pamoja na nyie. Sisi tunaamini bila nyie hakuna TRA na hatuwezi kukusanya kodi. Kwa hiyo sisi na nyie ni partners, na kodi ya Ruvuma lazima tuikusanye pamoja kati ya manager na timu yake pamoja na nyie. Kwa hiyo tunakusanya kwa pamoja, tutatatua matatizo kwa pamoja. Kwa hiyo uhusiano na ushirikiano utaendelea kuwepo. Mi kazi yangu ni kuwezesha biashara zenu zistawi. Ndio kazi ya manager pia, ndio kazi ya makamishna pia. Kodi ni ya pili. Bila biashara hamna kodi. Lazima kwanza ianze nini? Biashara, alafu inakuja kodi. Kazi yetu sisi na ambayo nataka niwaahidi tutaendelea kuifanya ni kuwezesha biashara zenu ziendelee kustawi. Lakini lingine nataka niwahakikishie tutaimarisha usawa katika kulipa kodi. Nimesikia hapa mtu analalamika, anasema hii vati ifutwe hii. Wewe una vati, mwingine hana vati, mnauza kwenye soko moja. Hii maana yake hamna usawa kwenye vati, si ndio hivyo? Kwamba kuna wengine walistahili kuwa kwenye vati wameachwa, lakini wewe upo. Matokeo yake wewe utakufa kwa sababu hautaweza kushindana na yule. Nimewaagiza wenzangu, nataka nimwagize meneja, na bahati nzuri tunaenda kwenye makadirio. Makadirio yasifanywe bila kuwatembelea wafanyabiashara kwenye maeneo yao ya biashara. Tunao stafu wa kutosha na wengine tutaajiri hivi karibuni, lazima waje waone aina ya biashara mnazofanya. Na hili ndio ninaloahidi, na hili itafanyika Ruvuma, itafanyika na nchi zingine na kwenye mikoa mingine yote. Nataka niwaahidi lingine, mnahitaji huduma bora. Ili mpate huduma bora, lazima tuwe na watumishi ambao kwanza ni waadilifu. Sijasikia, nimesikia tu mnatengeneza mazingira, sijasikia mtu anasema ametoa rushwa. Kuna mtu katoa rushwa kwa watumishi wangu hapa? Kuna mtu kaombwa rushwa hapa? Kwa hiyo hamuombi rushwa wala hamna mazingira ya rushwa. Basi tuwapigie makofi watumishi wa Yes. Sasa ikitokea Ikitokea shetani amewapitia wachache, nataka niwaambie watumishi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawalipa mshahara, hawana shida ya kukuomba rushwa. Ikitokea mtu anaomba rushwa, njoo utupe taarifa, mwambie manager. Kishindwa manager, kuna njia zetu, watawaambia kuna njia ambazo unaweza kuzungumza na mimi moja kwa moja. Muhimu ni kwamba usiwaonee. Hawa ni ndugu zetu, watumishi ni watoto wenu, watumishi ni wadogo zenu, watumishi ni ndugu zetu. Wao pia wanastahili haki, kutendewa haki kama ambavyo mnastahili. Ukitoa taarifa lazima ziwe za ukweli ili sisi tuchukue hatua. Na waambie watumishi ambao wako chini yangu, ukithibitika umechukua rushwa, hautakuwa na nafasi ndani ya TRA. Hautakuwa na nafasi ndani ya TRA. Kwa tutajenga watumishi ambao ni waadilifu, lakini tunajenga watumishi ambao wana weledi. Tutawapeleka training, watajifunza mle ndani ili wawe na weledi, wawatumikie vizuri. Hii ni ahadi ambayo niliona niwaambie watu wa Ruvuma. Nyingine, kuna wachache wanakwepa kodi. Si wapo jamaa? Wapo, na wanaleta kutokuwepo kwa usawa. Mwenyekiti, ukitetea wakwepa kodi unawaua wanachama wako ambao ni wazuri. Tutapambana na wakwepa kodi, na wala mtumishi wetu anapopambana na wakwepa kodi msimuonee. Kama kuna shida tuje tuongee, lakini haturuhusu mtu akwepe kodi, kwa sababu kama wengine wanalipa, tukiwaacha wanaokwepa kodi hao wanaolipa watakufa. Je, mko tayari mfe kwa kuwatetea wachache wanaokwepa kodi? Oh, kwa hiyo ahadi yangu kwa wale wachache kwamba waache kukwepa kodi. Vinginevyo timu zetu zipo vizuri kutafuta taarifa na tutazitumia taarifa kwa ajili ya kuwaelimisha, lakini na kupambana na kurecover kile ambacho kimekwepa kodi. Najua mmekaa kimya, hamtaki kusikia hili, lakini lazima tuliseme. Tunaposema nyie msionewe, kuonewa kwenu sio kwa watumishi tu, mnaonewa pia na wakwepa kodi wanawaonea, kwa sababu mnashindana kwenye soko moja, wakati mwenzako ana tax advantage, we hauna, hautadumu. Na mwisho wa siku tukiacha, wewe utarudi kuungana naye, alafu tutashindwa kuleta maendeleo tunayotakiwa kuleta. La mwisho nalo waahidi, tutatoa elimu mara kwa mara kwenu. Elimu ya kodi tutaitoa mara kwa mara, na mtuambie tu muda wowote, mtuambie tunataka elimu, tutakuja tutatoa elimu. Tunataka tuwe na walipa kodi ambao kwanza mnajua haki zenu. Elimu tunayoitoa ni pamoja na elimu ya haki yako. Ujue kwamba ukikadiriwa kama kodi ni kubwa sana, una haki ya kuipinga, kwenda kwa meneja kumwambia. Na kama ni ndogo sana, pia una haki ya kuipinga kwamba kwa nini unanipangia milioni 10, mimi ni milioni 20. Si inawezekana? Yes. Na kama akikupangia milioni 20, unamwambia mimi ni milioni 15, si inawezekana? Kama inawezekana kuishusha, inawezekana kuipandisha pia. Si ndo maana ya uzalendo? Yes. Kwa hiyo tutatoa elimu juu ya haki zenu, ujue pale unapopata matatizo ya kodi wapi unaweza ukaenda. Na the only way, njoo kwa manager. Manager ni mlezi wa nyie. Manager si mnamjua? Mnamfahamu? Muoneni kama ndo mlezi wenu. Moja ya vitu nimewaambia, kuna watu nilikuwa naongea nao hapa, nimewaambia leo pale ofisini kwamba pamoja na mambo mengine, manager tutampima pia kwa mambo mawili. Moja, ni namna gani ameongeza biashara mpya ndani ya Ruvuma. Lakini pili, ni namna gani biashara hazijafa ndani ya Ruvuma. Sasa lazima apambane zisife, lakini lazima apambane zifanyeje?
Ili aweze hayo, lazima awe karibu sana na nyie, lazima awe mlezi wa nyie, vinginevyo yatamshinda. Na uzuri wa TRA, si kila mtu anataka kuja kufanya kazi TRA, si ndio hivyo? Hatupati shida. Watanzania wako wengi zaidi ya milioni 60. Ukitangaza watu wapate, unataka kuajiri, si wanakuja wengi tu. Kwa hiyo watapambana na wao kuwalea nyie ili waweze kufikia malengo yao.